Hallelujah. Hallelujah.
Tutasoma maandiko makuu mawili yatakayotuongoza kuangalia sifa za mtu mchanga. Ninatamani nikueleze mtu wa Mungu, na mimi nimeapa nitatafuta tafuta maarifa huku na kuu, ili kanisa la Mungu lipate kujengwa. Nimeitwa kulijenga kanisa la Mungu. Nimeitwa kulifanya imara kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu ni mtu mmoja aliye tayari kusikia mafundisho haya na kujipima na kuweza kumtafuta Mungu aliye hai katika roho na kweli. Sifa za mtu mchanga kiroho. Unaweza ukawa na mvi. Ninaweza nikawa ni mchungaji, lakini kumbe mimi sijakuwa, sikui, ni mchanga kabisa, ni kama mtoto aliyezaliwa jana au juzi. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, tusome mstari wa 2. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula. Ninadhani ninaposoma andiko hili, Paulo alikuwa anazungumza kwa huzuni, anawaandikia Wakorintho ya kwamba unajua ninyi Wakorintho ni basi tu hamkustahili kunywa maziwa, lakini ilibidi niwape maziwa. Kwa nini? Kwa sababu chakula mlikuwa hamjakiweza. Naam, na ninavyotazama hata sasa bado hamkiwezi. Kumbe mtoto anahitaji maziwa. Huwezi ukamlisha makande mtoto wa mwezi mmoja au miwili au mitatu, ukasema ukaanza kumpa nyama maziwa, utakuwa unamwonea. Ndio maana kuna vitu vingine Mungu hatufundishi na hatufunulii, hatufiki kwenye baraka za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna vitu hatujaviweza. Mungu anatufundisha lakini tunavitema. Unapomwekea Danieli nyama lazima ataitema, hajaiweza. Kuna chakula Mungu anatulisha lakini hatujakiweza, tunakitapika. Sasa mstari wa 3 Paulo anaeleza kwa nini bado hawakiwezi hao watu. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Anatoa sasa sababu. Kumbe ni kwa sababu ni watu wa tabia. Tutaangalia huko sifa za mtu mchanga kiroho asiyekuwa. Hilo ni andiko la kwanza. Andiko la pili ni Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 na mstari wa 12 hadi 13. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa kupambanua mema na mabaya. Chakula kigumu ni cha watu wazima. Nielezee zaidi mstari wa 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, katika mabano, maana wakati mwingi umepita. Anaeleza kwamba hata sasa mnastahili kuwa walimu, mnastahili kuwa wainjilisti, mnastahili kwenda kufundisha na kuelekeza watu wengine, maana umepita muda mrefu, imepita miaka 3, imepita miaka 5, ni miaka 10 sasa, lakini bado mnasema sisi ni watoto. Lakini Paulo anasema iliwastahili kwa namna ninavyowafahamu muwe walimu, maana wakati mwingi unapita. Mwandishi wa Ibrania anasikitika, anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Yaani kanisa limekaa katika Mungu, watu wapo katika wokovu, lakini bado wao ni watoto wachanga, wanahitaji maziwa, wanastahili kwenda kushuhudia, wanastahili kwenda kuwaimarisha watu wengine, lakini bado wao wanahitaji maziwa, wanahitaji bado kufundishwa mafundisho ya awali, mafundisho ya kwanza ya kukua. Wanahitaji maziwa.
Anasema nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu, ila wakati mwingi mmepita. Ila kwa level ambayo mngetakiwa kuifikia, mlitakiwa kuwa walimu. Lakini sasa bado mnahitaji maziwa. Bado mnahitaji maziwa. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Chakula kigumu, chakula kigumu, chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kumbe mtu anayeweza kupambanua mema na mabaya, huyu anakula chakula kigumu na si mtoto mchanga kiroho. Sasa naomba nikutajie sifa ya kwanza ya mtu mchanga kiroho. Nitakutajia tu kwa haraka, sitaweza kukuelezea sana kwa kuwa nimekusomea maandiko hayo ambayo yanaeleza kanisa la Mungu lililo hai. Ikiwa Mungu yuko mahali hapo, lazima likue. Linaanza linakunywa maziwa, baadaye linaanza kula chakula kigumu. Na hapo ndipo unakuta Mungu anajifunua na kuliongoza kanisa hili. Katika Ibrania Paulo anasema mlistahili kuwa walimu, lakini miaka mingi imepita, lakini hata sasa bado mnataka mafundisho ya awali. Mnataka tuanze tu kufundisha mambo ya ubatizo, tuanze kuelekezana mambo 1 2 3, mambo ya baraka, lakini tunapofundisha chakula kigumu bado hamkiwezi. Kuna vitu tunashindwa kulifundisha kanisa na Mungu anashindwa kulifundisha kanisa kwa sababu kanisa bado linahitaji maziwa, linahitaji chakula cha kitoto wala si cha watu wazima. Sifa ya kwanza ya mtu mchanga kiroho, anapenda mahubiri mepesi. Anapenda mahubiri mepesi. Anapenda mahubiri mepesi, mahubiri yanayogusa moyo wake. Mahubiri mepesi ni yapi? Mahubiri ya baraka kuliko kweli. Mahubiri ya baraka, mahubiri ya kufanikiwa, mahubiri ya kufariji moyo wake. Ila yanapokuja mapenzi ya Mungu, hayo hataki kusikia. Ila inapokuja kweli ya Mungu, hiyo hataki kusikia. Anataka yale moyo wake unataka kusikia, ila hataki yale Mungu anataka asikie. Mahubiri mepesi: barikiwa, utafanikiwa, biashara yako itainuliwa, mwaka wako utakuwa ni mwaka wa tofauti. Lakini ile kweli ya Mungu kamili hawezi kuisikia. Mahubiri mepesi. Jambo la pili, sifa ya pili, anakimbia mafundisho yanayogusa toba na utakatifu. Anakimbia kabisa yale mafundisho yanayogusa toba na kutubu. Dhambi yake inapofunuliwa anajihami, anakimbia, hataki kabisa moyo wake ufunuliwe. Yesu mwenyewe alianza kuhubiri, anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo mtoto mchanga yeye anakimbia mafundisho yanayogusa toba na utakatifu, anayakimbia. Kwa nini? Kwa sababu yeye anataka mafundisho mepesi. Ila Mungu anapokuja kufunua mambo ya siri, mambo ya moyo wake, hapo unakuta anaghadhabika. Ndio maana wakati mwingine kuna watu atasema kabisa, amenionaje? Amejuaje? Mbona amehubiri kwa habari ya maisha yangu? Mbona amesema kwa habari ya maisha yangu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo jipime hapo. Je, Mungu anapozungumza kwa habari ya toba ndani yako, anapofunua kwa habari ya maisha yako, uko tayari kugeuka na kubadilika? Ukiona uko tayari, basi wewe ni mtoto mchanga kiroho. Rejea kitabu cha Yohana sura ya 6. Sitasoma hilo, lakini utapata nafasi kwenda kusoma. Yesu akahubiri chakula kigumu, akahubiri injili ngumu, Akasema, mimi ndimi ile mana iliyoshuka kule jangwani. Anasema mimi ndimi chakula kishukacho kutoka mbinguni, anilaye mimi ana uzima. Alipohubiri mafundisho magumu, Biblia inasema wengi kati ya wanafunzi wake wakajitenga naye, wakarudi nyuma, wasiandamane naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawageukia kina Petro waliobaki, akawauliza, je, na ninyi mnataka kuondoka? Ndiposa Petro anasema, tutoke kwako twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Unajua, kwa Yesu na kwa watu waliokuwa kiroho, kwao hakuna kitu kinachoitwa injili ngumu, kwa sababu wamejifunza kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo mtoto mchanga kiroho, yeye anakimbia mafundisho yanayogusa toba, anataka mafundisho ya juu juu. Kanisa linapofundishwa kwa habari ya utakatifu wa mwili na roho, yeye yuko tayari kuondoka. Tunapozungumza naye ya kwamba 1, 2, 3 ni dhambi, ya kwamba utakatifu ni mwili na roho, yeye anasema utakatifu ni ndani tu, ya kwamba Mungu anaangalia moyo tu, ila mwili hauangalii. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tatu ya mtu mchanga kiroho, hawezi kuelezea neno la Mungu kwa wengine, hawezi kuwafundisha wengine. Utamsikia anasema, nikikupeleka kwa mchungaji wangu ili anaweza akakufundisha vizuri ukaelewa, ila yeye mwenyewe hawezi kuelezea neno la Mungu mtu akamwelewa. Ndio maana Paulo anasema iwapasapo kuwa walimu, maana muda mwingi umepita, lakini hata sasa mnataka mafundisho ya awali. Hebu fikiria, una uwezo wa kumwelezea mtu neno la Mungu ukatengeneza hoja akakuelewa? Ama pengine ujasiri wako uko kwa mchungaji, ya kwamba nikimleta mchungaji hapa hakika nakwambia utaelewa sawa sawa. Vipi kwa habari yako? Na huyu ndiye ambaye hawezi kumshuhudia mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Jipime kama unaweza kuelezea neno la Mungu kwa ufasaha kwa wengine, ukashuhudia kwa wengine wakakuelewa. Sifa ya nne ya mtu mchanga kiroho. Kumbuka bado tunazungumza hatua, hatua, hatua zinazofanya Kristo aumbike ndani ya mtu kikamilifu. Tumeishia hatua ya pili, kuukulia wokovu. Na hapa sasa tunajipima, je, tumekuwa? Baada ya hapo nitakueleza hatua ya tatu na ya nne. Halafu tutaenda kwenye vitu vinavyomzuia Kristo kuumbika kikamilifu ndani yako. Sifa ya nne ya mtu mchanga kiroho asiyekuwa, hawezi kusimama kiroho bila kutegemea mtu mwingine. Independently. Hawezi akasimama kiroho bila kutegemea mtu mwingine, bila kumtegemea mchungaji, bila kumtegemea mama. Yani hawezi. He or she cannot stand alone himself or herself. Hawezi kusimama mwenyewe peke yake. Yani yeye anaegemea. Ndiposa unakuta kila anachokitegemea kikiondoka anaanguka. Hao ndio utakaowasikia, mbona mama mchungaji anafanya hivyo? Mbona mchungaji naye anafanya hivyo? Mbona hata mzee wa kanisa naye ni dhaifu katika hilo? Yaani yeye mfano wake ni mtu, egemeo lake ni mtu. Yaani yeye akimwona nabii amesimama na yeye anasimama, ila nabii asiposimama na yeye hasimami. Yaani hapa tunazungumza mtu ameokoka, wokovu wa mtu mwingine. Jipime, unaweza kuomba bila kutegemea mtu mwingine? Ndio maana nimekufundisha, ninakuuliza, una muda gani kwa wiki wa kuomba? Mimi nimejipima, hata asubuhi tunaomba, yaani tunaendelea kuomba, watu wako kimya, wamenyamaza kimya. Unajipima, huyu mtu anaweza kuomba? Yaani mimi ninaomba, ninaona ninatumia nguvu kubwa kabisa kulibeba kanisa. Kanisa liko hoi. Kanisa saa moja, kanisa liko hoi. Na mara nyingi huwa ninawaza hivi, nisipokuwepo hawa watu huwa wanaombaje? Sauti zao zile Mungu alizowapa zinatokaje? Yaani si umeona niliposema amina, Yaani niliponyamaza tu kimya ghafla pa, na kiongozi wa ibada akasema Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu ukaniambia kiongozi wa ibada alikuwa amechoka, hata waliokuwa wanaongozwa nao wamechoka. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri tu amen ili waendelee. Na ukitaka kujua mtu alikuwa haombi, kipimo cha kwanza hakuwa rohoni. Hasa viongozi wa ibada ni pale tu maombi yanapoisha pa, unamwona kiongozi wa ibada naye yuko mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Subiri. Hakuna cha kutafakari ambacho Mungu amekusemesha katika maombi. Ulikuwa rohoni wewe. Yaani tunakata tu amina, kiongozi wa ibada, jamani tunaenda kusifu. Ulikuwa mwilini wewe, haukuwa rohoni. Mtoto mchanga kiroho hawezi kusimama bila kutegemea mtu mwingine. Hawezi kuomba mwenyewe bila kutegemea mtu mwingine. Ndio maana unasoma neno kwa nadra sana sana. Yaani neno unakuja kulisomea hapa kanisani, leo ndo umefungua Biblia. Leo ndo umefungua Biblia. Na penyewe hapo unafungua unasinzia. Yaani unajitahidi tu. Mtoto mchanga kiroho anajitahidi, anapambana. Tumeshavuka level za usingizi kanisani. Mtu mzima ameshavuka level za usingizi kanisani. Kwa nini? Yaani anapenda neno. Mungu ameshalainisha moyo wake, unatamani kusikia neno. Ukimwona mtu neno linahubiriwa anasinzia, fahamu ni mtoto mchanga kiroho. Sikudanganyi. Kwa nini mtu mzima anataka kusikia Mungu anasema nini leo? Yaani utamwona neno linahubiriwa anafurahi. Anasema hakika hapa ninabarikiwa. Kwa hiyo mtoto mchanga kiroho hawezi kusimama bila kutegemea mtu mwingine. Hawezi kabisa kuomba. Anategemea maombi ya saa moja. Anategemea maombi ya Jumapili. Na penyewe Jumapili tukisema basi tuombe saa 1:30, na kuambia watu wako hoi chaka chaka. Yaani utafikiri wametwisha mizigo mizito. Wengine ndo kwanza wanasema ngoja tukae na kukaa. Maombi ya namna gani? Yaani watu wameshamkinai Mungu. Mimi nilitegemea kwa level zetu maombi yawe kama chakula. Nakumbuka nyakati fulani ambazo nimeenda kusali kanisa lile la Nemba mwanzoni. Maombi yalikuwa yanafanyika tangu saa 3 hadi saa 5. Tulikuwa tunamaliza ibada saa 9 karibia saa 10, ibada ya kwanza. Nikasema hao watu wakipelekwa huko nadhani wanaweza wakakimbia kabisa. Sifa ya tano, anaishi kwa hisia. Anaishi kwa hisia. Anaongozwa na hisia zake, mitazamo yake, vile anavyoona yeye. Anaongozwa na hisia za kimwili. Anaimba kwa hisia, anaomba kwa hisia. Unajua, jambo lolote la kiroho unalolifanya pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu, kilichobaki ni hisia zako tu. Ndiyo maana karama za Roho Mtakatifu anatoa Roho mwenyewe. Kwa hiyo kama ni kuomba, tunatakiwa tuongozwe na Roho. Kama ni kuimba, tunatakiwa tuongozwe na Roho. Kama ni kuhubiri, tunatakiwa tuongozwe na Roho. Nje ya Roho Mtakatifu kinachobaki ni hisia za mtu. Sifa ya sita ya mtu mchanga kiroho, hana msimamo thabiti wa kiroho. Hana msimamo thabiti wa kiroho. Yaani ni mtu anayeyumba yumba. Leo anaomba sana, kesho amepoa. Kesho kutwa anasikiliza neno, kesho kutwa yani ndo hivyo usingizi. Anaenda mbele hatua moja, anarudi nyuma hatua mbili. Anaanza kumsingizia shetani. Unajua vita ni vikubwa sana mtumishi. Yaani nina vita vikubwa sana kwenye familia yangu. Nina vita vikubwa sana kwenye biashara yangu. Mtumishi, wewe niombee tu. Mtoto mchanga kiroho hana msimamo thabiti. Watu wazima, ulimwengu wa roho na kiroho, hatua zao zinapigwa kwenda mbele, si kurudi nyuma. Ukiona leo umesimama, kesho umeanguka, fahamu bado haujakomaa kiroho. Yaani utamwona leo mtu ni majeshi majeshi. Yesu, shetani ninakupiga kwa jina la Yesu. Kesho shetani ninakupiga kwa jina la Yesu. Yuko hoi kiroho. Leo ni moto, kesho ni baridi, kesho ni vuguvugu.
Sifa za mtu mchanga kiroho: anaweza kudanganywa kirahisi na injili nyingine, anaweza kudanganywa kirahisi na mafundisho mengine, injili nyingine. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 14, Mungu anazungumza ya kwamba alitoa wengine kuwa mitume, wengine wachungaji, walimu, wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa nitasoma ule mstari wa 14. Biblia inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Ili tusiwe tena watoto wachanga. Ina maana mtoto mchanga kiroho ni yupi? Ni mtoto anayetupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, anazifuata njia za udanganyifu. Mtu ambaye hana msimamo thabiti kiroho atayumbishwa na mafundisho. Akija huyu akihubiri hiki, ameshakimbilia huko. Akija huyu ameanzisha kanisa hili, ameshaenda huko, anasema huko ndiko kwenye upako. Akija huyu mtumishi nabii huyu anayejulikana Tanzania, ameshaenda huko. Anachukuliwa huku na huku na upepo. Yaani yeye hana uwezo wa kupima kujua kwamba fundisho hili ni la kweli na fundisho hili ni la uongo. Yeye uongo kwake ni sawa, yeye kweli kwake ni sawa. Ni mwepesi kukimbilia kila mafundisho mapya. Napozuka fundisho hili, yeye analo. Anapokuja mwalimu huyu, yeye anaye. Anaongozwa na mwili badala ya roho. Anaongozwa na mwili badala ya roho. Nikurejeshe kwenye andiko la kwanza la Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Kwa nini Paulo anasema Wakorintho hawa bado ni watoto wachanga kiroho? Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa nini bado hawajakiweza? Kwa nini wao wanalishwa, wananyweshwa maziwa? Kwa sababu mstari wa 3, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Ina maana kumbe mtu anayetembea kwa kufuata mwili, huyu ni mtoto mchanga kiroho. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Kwa hiyo mtu anayeongozwa na mwili badala ya roho, huyu ni mtoto mchanga kiroho. Yaani mtu mwenye wivu, mtu mwenye chuki, mtu mwenye hasira, mtu mgomvi, mtu mwenye mashindano, mtu mwenye fitina, mtu mnafiki, mtu mwenye uovu wa kila namna. Huyu mtu bado ni mtoto mchanga kiroho. Yaani mtu ambaye hana matunda ya roho, hana upendo ndani yake, hana upole ndani yake, hana kiasi ndani yake, hana utu wema ndani yake, hana fadhili ndani yake, hana kiasi ndani yake. Huyo mtu ni mtoto mchanga kiroho. Watu wazima waliokomaa hawagombani kwenye ndoa. Watu wazima waliokomaa hawachukiani kwenye ndoa. Watu ambao wameukulia wokovu, wanamjua Kristo wa Nazareti, hawajawi na hasira ovyo ovyo. Si watu ambao hawasamei, ni watu wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachozungumza ni nini? Tatizo si kuwa mtoto. Tatizo ni kubaki mtoto kwa muda mrefu. Hiki ndicho kitu ambacho tunakizungumza. Kimsingi, katika dhambi sisi ni watoto, kwa sababu mtoto hajui dhambi ni nini. Lakini kiroho sisi ni watu wazima, tunayajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tatizo si kuwa mtoto, Bali tatizo ni kubaki mtoto kwa muda mrefu. Ninarudia tena kusema kukomaa kiroho hakupimwi kwa muda mtu aliyokaa kanisani au kwa cheo cha mtu, bali kunapimwa kwa tabia ya mtu kufanana na Kristo. Ukomavu wa kiroho unapimwa kwa tabia ya mtu kufanana na Kristo. Hebu tusome Waefeso sura ya 4 na mstari wa 10. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 13. Biblia inasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu, kwa kuwa Kristo Yesu alikuwa mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, cheo cha kimo cha utimilifu wa kufanana na kuwa kama Kristo. Kwa hiyo kukomaa kiroho kunapimwa kwa tabia ya mtu kufanana na Kristo, sio muda alio kanisani mtu, ama cheo alichonacho mtu, ama kuhubiri kwa mtu, ama kuimba kwa mtu.